Naombeni niongozane na ndugu yangu. Ndugu, naombeni, naombeni, kwa nini ameondoka mapema kiasi hiki? Kaonyesha hisia za uchungu kweli kweli. Vijana wanakuwa mchanganyiko, wale wanaofukia watu wakasema, jamani, mama ameomba sana, kwa nini tusimpe nafasi? Wakasema basi tumsogeze. Akasema hapana, hapana, hapana. Jamani, hakuna mwanadamu ambaye anaweza katoa uhai wake kwa ajili ya mtu mwingine. Naomba tuongeze makofi kwa Yesu aliye hai. Naomba tena tuongeze makofi kwa mfalme Yesu aliye hai. Naomba tena tuongeze makofi ya shangwe kwa mfalme Yesu aliye hai. Haleluya! Hakuna mtu mwingine anayeweza kuutoa uhai kwa ajili ya mtu mwingine. Mpaka umefikia hapo, umekutana na mambo mengi, umepitia mambo mengi. Ndugu wanaweza kukuacha, marafiki wanaweza kukuacha. Muulize jirani yako, mpaka leo umefikia umri huo, kila mtu kwa umri wake, umeachana na marafiki wangapi? Ni wengi kweli kweli. Unasema labda nijaribu huyu, mnafika mbele mnashindana. Unasema labda nijaribu rafiki huyu, mnafika mbele mnashindana. Unasema ngoja nijaribishe huyu, mnafika mbele mnashindana. Rafiki wa kweli ni Yesu peke yake. Rafiki wa kweli ni Yesu peke yake. Rafiki wa kweli ni mwanaume Yesu peke yake. Yeye ana upendo wa kweli na upendo wake unaitwa upendo wa agape. Haleluya! Marafiki hawana upendo wa agape. Mwenye upendo wa agape ni Yesu.
Amina.
Kwa ajili yako wewe, kwa ajili yangu mimi. Wengine tumetokea kwenye koo tofauti tofauti. Yesu angekuwa anaangalia, alafu hata na rangi yetu ilivyo nyeusi. Yesu angekuwa anachagua watu, sisi wa Afrika angetuacha, angeenda kwa wazungu labda au wa China au wa Korea. Lakini mwanaume Yesu hana upendeleo. Haleluya! Anatupenda sote. Tuongeze tena makofi kwa mfalme Yesu aliye hai. Haleluya! Wanadamu wanabagua, lakini Yesu habagui. Wanadamu wanachagua, lakini Yesu afanye nini jamani? Hachagui, anaangalia utu wa ndani. Sema utu wa ndani. Sema utu wa ndani. Ametukubali wa Afrika, anatupenda wa Afrika. Hata wakati ule Herode alipokuwa anafanya mauaji, Yesu alikimbilia Afrika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alikimbilia bara la Afrika. Haleluya. Wataalamu wanasema huenda alikula na sangara. Haleluya. Mwanaume Yesu alikuja kwetu Afrika, na aliyeleta uamsho huku kwetu ni Mwafrika. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anatupenda kupita kawaida. Mungu anatujali kupita kawaida. Mungu anatuthamini kupita kawaida. Hivyo ulivyo, kama watu hawakukubali, nataka nikwambie jioni ya leo, yuko Mwokozi Yesu anakukubali kupita kawaida, anakukubali, anakukubali. Haleluya! Acha kujidharau. Wewe ni mtu wa thamani, wewe ni mtu wa maana, wewe ni mtu wa kipekee. Bwana amekuweka sio kwa bahati mbaya, amekuweka kwenye hali ya wokovu, umtumikie Bwana Yesu asifiwe. Alikuona kutoka mbali na akakuita kutoka mbali. Kwa hiyo aliyekuita mahali hapa ni Yesu. Mgeukie jirani.
Aliyekuita mahali hapa ni Yesu. Wala usiwe na mashaka, aliyekuita mahali hapa ni Yesu. Haleluya, haleluya. Yesu ametuita, tunatakiwa tumfanyie ibada. Kuna mambo hayo ambayo tumeendelea kujifunza. Jambo la kwanza kabisa ni kujitoa kwa ajili yake, tumfanyie yeye ibada. Mwambie una sifa gani za kuto kumfanyia Bwana ibada? Muulize jirani yako. Jamani, mwenzenu sina sifa za kuto kumfanyia Bwana ibada, na nimepewa neema. Neema hii siipoteze. Umepewa neema, neema hiyo usiipoteze. Bwana ametukubali tumfanyie ibada. Kwa hiyo katika mambo ya muhimu ambayo Mungu ametuhusisha, ambayo Mungu ametuunganisha, ambayo Mungu ametutaka na sisi tuwemo, ni eneo la ibada. Hivi kwenye ibada unajisikia vizuri au unajisikia vibaya? Muulize jirani yako, kwenye ibada unajisikia vizuri au unajisikia vibaya? Mwambie usiache ibada. Mwambie kazana kwenye ibada. Unapoingia kwenye ibada mambo mbalimbali yanatoweka. Unapoingia kwenye ibada changamoto mbalimbali zinaondoka. Unapoingia kwenye ibada magonjwa mbalimbali yanachomoka. Unapoingia kwenye ibada wachawi hawakugusi. Unapoingia kwenye ibada majini hayana nafasi. Na ndio maana tunapokuwa kwenye mikutano ya Injili tunawaambia wachawi hakuna kuruka. Hakuna kuruka. Tunataka kwa sababu ibada ina nguvu. Ibada yoyote tunayofanyia Bwana ina nguvu isiyokuwa ya kawaida, na nguvu hiyo Bwana haweki kwingine, anaweka kwa watoto anaowapenda. Haleluya! Anaweka kwa watoto anaowajali. Haleluya! Watu wanahangaika na ilizi, wanachanjwa chale, wanachanjwa maeneo mengine, wanawekewa ilizi, wanashonwa, lakini sisi tumemvaa Yesu, tumembeba Yesu, tupo na Yesu. Kanuni ni moja, yeyote anayepokea Yesu Kristo, mtu huyo anakuwa si wa kawaida. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu wanaingia ndani ya mtu huyo na kuweka shirika. Unafikiri ukiwa shirika na Mungu wewe ni wa kawaida? Nataka nikwambie jioni ya leo, ukiwa shirika na Mungu wewe sio wa kawaida, wewe ni wa kiwango kingine. Askari mmoja alipitia mafunzo yote, akakabwa na kamchawi kadogodogo tu, kakamkaba. Sasa yeye alijifunza mafunzo yale ya nje ya mwili, lakini kumbe kuna ulimwengu wa roho. Ukiwa na mafunzo ya nje, mafunzo ya ndani ya roho, kama Bwana hajalinda mji, anayelinda huku analinda kule. Kwa hiyo akawa anahangaika usiku, akakabwa na kamchawi kadogo, afande akaunguruma, ina maana muogope hata afande. Afande kama una Yesu ni kama mtu wa kawaida tu. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu hatishiki na muonekano wa nje. Yesu hatishiki na mtu anavyoonekana. Yesu anachotaka kwetu ni moyo wa ibada. Sema moyo wa ibada. Sema tena moyo wa ibada. Sema tena moyo wa ibada. Sema tena moyo wa ibada. Mwambie jirani yako, Bwana akupe moyo wa ibada. Mwambie tena, Bwana Mungu akupe moyo wa ibada wewe. Haleluya. Unapokuwa na moyo wa ibada, kunakuwa na matokeo mbalimbali, kunakuwa na madhihirisho mbalimbali, na ndio maana shetani anaweza akaacha ufanye mambo mbalimbali, akaacha mambo mengi mengi, kama ni biashara akaacha ichanganye, lakini hawezi kukuruhusu kwenda ibadani, hawezi kukuruhusu kwenda ibadani. Na ndio maana tunatumia neno hili, mtu akifika ibadani amemshinda adui. Haleluya, amemshinda adui. Haleluya, amemshinda adui, kwa sababu vita ni kali ambayo inapigana kila wakati. Vita kali ni mtu kwenda ibadani kumwabudu Bwana. Unapogusa kwenye uwepo wa Bwana, mambo ya shetani yanaharibika. Unapofanya biashara, mambo ya shetani hayaharibiki, lakini Pigwa sepu, zikapigwa sepu. Baada ya kupigwa sepu, mhubiri anaposimama unakuta wanakwaya wanatenda dhambi ya moja kwa moja. Amevaa sare hapo, anapita mbele ya mhubiri, anamwambia mwenzake time. Anaondoka, anaondoka. Kwenye eneo zuri unakuta mwingine. Siku moja nikamwona mpendwa mmoja, tuko kwenye semina moja, ni mpendwa mheshimiwa, kafunua koti lake akaficha Biblia, anafanya hivi ndani. Kwa nini anaficha kama ya kwake yuko huru? Kwa nini asitoke hivi kitu? Unaweza ukawaogopa watu, lakini Mungu wa mbinguni, je, Mungu wa mbinguni hakimbiwi, yuko mahali pote. Katika Zaburi anasema niende wapi nijitenge na uso wa Bwana? Hata ningeweka makazi yangu mbali na huko Bwana yupo. Haleluya! Bwana hakimbiwi jamani, haleluya! Mwambie jirani yako hauwezi ukamkimbia Bwana. Bwana anakufahamu kupita kawaida. Nampenda mtu mmoja, ukimuuliza kwa nini haujaingia ibadani, anasema sina sababu, mchungaji. Yupo wazi, sina sababu, lakini nimejikuta nimeshinda tu, sina sababu. Lakini mwingine anaweza akasema nilitembelewa, watu walikuwa wa maana, walikuwa wa thamani. Je, ni wa maana kuliko Yesu? Mbona kwenye chama unaenda, usipoenda unapigwa faini. Faini kwa Yesu nani atakupiga? Haleluya, haleluya! Hakuna faini kwa Yesu ya ana kwa ana. Kuna siku inakuja, kuna siku inakuja, kuna siku inakuja, kuna siku inakuja. Hiyo siku ni ya matendo, ya matendo, ya matendo, ya matendo. Atakwambia okay, mwenzangu, uliishije ishije ulipokuwa duniani? Ulitembeaje kwenye mwendo wa ibada? Ulifanyaje kwenye vikao vyangu? Ulifanyaje kwenye mazoezi yote ya kanisani? Kuna vigezo vitawakataa watu, kuna maeneo yatawakataa watu. Tunacholia sana. Yesu akasema hakikisha jina lako limeandikwa kwenye kitabu. Mastari unaweza ukatoa rushwa ukafanikiwa, eneo lingine unaweza ukafanya vyovyote ukafanikiwa, lakini sio kupenya anga. Kupenya anga ni maisha ya utauwa na kutembea kwenye kanuni za Bwana. Bwana tusaidie, Bwana tusaidie, Bwana tusaidie, Bwana tusaidie, Bwana tusaidie, Bwana tusaidie. Mchungaji asiposema hapo anaole, kuna ole za kichungaji, kuna ole, kuna ole, kuna ole. Anasema Bwana, ulitembeaje na watoto hawa? Uliwaambia maneno gani watoto hawa? Jioni ya leo nanawa mwanifua, jioni ya leo ninanawa mwanifua, jioni ya leo ninanawa mwanifua. Ninakwambia ise, tukazane, tuchape kazi, muda umefika, majira yamefika. Toka usingizini, vaa gwanda la Yesu, vaa gwanda la kimbingu. Wanawake wawe tayari, wajifunge utayari kwa ajili ya Bwana. Wanaume wakamate bendera, bendera hakuna kushushwa mpaka kieleweke, mpaka kieleweke, mpaka kieleweke, mpaka kieleweke kwa jina la Yesu. Adui atake asitake, lazima tumche Bwana, lazima tumtumikie Bwana. Bwana ana ubaya gani kwenye maisha yetu? Hajawahi kutenda makosa Yesu wetu, Wakilinopo hatuelewi ratiba za Bwana, lakini Bwana watu wake ni wa thamani. Kulikuwa na mtu mmoja aliteseka sana. Upendo wa Yesu aliua manguruwe mengi, akakomboa mtu mmoja. Anaonyesha uthamani wa mwanadamu, na ndio maana anatangaza tena kulielewa hili kwa dhati. Mtu mmoja anapookoka duniani, kule mbinguni ni sherehe, kule mbinguni ni sherehe, kule mbinguni ni sherehe, kule mbinguni ni sherehe, kule mbinguni ni sherehe. Kuna sherehe nyingi duniani, lakini sherehe kubwa ni kumpata Yesu. Na ndio maana waimbaji wa tenzi wanasema sikukuu siku ile ya kuoshwa dhambi. Mwingine anafanya happy birthday. Nataka nikwambie happy birthday jamani. Hapana. Ni nzuri, sisemi usifanye. Unapofanya happy birthday, kumbuka thamani ya wokovu. Kumbuka thamani ya wokovu. Kumbuka thamani ya wokovu. Alafu jione mtu wa thamani. Mbona kwenye mambo mengine vumbi likikupata unakunguta, unafanya hivi? Huku ndani unajikungutaje? Huku ndani unajikungutaje? Huku ndani unafanyaje usafi? Jioni ya leo Bwana anasema kwamba tuzidi kujitakasa. Tuzidi kujitakasa. Tuzidi kujitakasa. Tuzidi kujitakasa. Anasema wenye kujitakasa, mzidi kujitakasa. Wenye kuwa wachafu, mzidi kuwa wachafu. Wenye kujitakasa, mzidi kujitakasa. Maana siku zi karibu. Yesu aliondoka, anarudi tena. Anaweza akakukuta upo mashineni, anaweza akakukuta upo sokoni, anaweza akakukuta ndo siku hiyo umeshinda ibadani, upo nyumbani umekaa, alafu hamna sababu. Anakuja anakwambia, "Mwanangu, unasemaje? Hakuna kwenda chechi, kaa nyumbani huko, mimi naenda kufungua kanisa." Unapofika kanisani, milango inafungwa. Unapofika kanisani, unakuta wapendwa wamenyakuliwa. Unakuta watoto wa Bwana hawapo tena, wamemkata, wameondoka. Waliona Bwana ndio anajua namna ya kumaliza, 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 kumaliza kila sehemu. Unamaliza kwa nini ukiwa duniani? Ukiwa duniani ni kesi. Kitendo cha kuzaliwa tu ni kesi. Kuna hapa tano lingine jipya. Umetoka tumboni, umetoka tumboni, unaanza kulia kwa ajili ya nafsi yako, maana unakuwa peke yako, umebaki peke yako. Umefika, kwa nini upotee? Umefika, kwa nini ufie mahali? Umefika, kwa nini upotee? Umefika duniani, lazima uanze mkataba. Kuna watu wanajiunga na mikataba feki, wanajichanganya, wanajichanganya, lakini sisi tunajiunga na Bwana tuhakikishe majina yameandikwa kwenye kitabu cha uzima, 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 kitabu cha uzima. Yohana alipofika mbinguni akalia, hakuona majina ya wapendwa, hakuona mtu ambaye anaweza kufungua kitabu. Akakumbuka mwana-kondoo ambaye ametubembeleza kila siku, ameshinda kifo na mauti, na akasema imekwisha. Wakamtia moyo Yohana, wakamwambia Yohana, hakuna haja ya kulia. Komando top manyota, Yesu Kristo wa Nazareti aliyeshinda kifo, ana uwezo wa kufungua mihuri, ana uwezo wa kufungua kitabu, anaweza kukagua majina ya watu hata kabla ya kumwambia, anajua tu. Unajua mbinguni kuna nguvu, force. Yaani kule hakuna kuna nini, maana kwenye shule za kawaida mtu kama amechelewa anaweza akajificha ndani ya waliohesabu namba. Akabishana na mwenzake mpaka akakubaliwa yeye. Anaangalia dhaifu dhaifu, anasema mimi namba yangu ya huyu hapa. Anamwambia wewe namba yako ngapi? 10, nataka kubadili namba yako. Kwambie namba 10. Anasema usinitanie, namba yangu 10 mimi hapa. Anang'ang'ana ni 10 au ni 10. Nakuta yule dhaifu dhaifu anashindwa. Mwenye hoja anashinda. Ni hoja duniani. Lakini kule kwa Yesu kuna nguvu. Kuna nguvu, yaani kule unanyoka mwenyewe kama ulitenda dhambi.
Hakuna ofa, kuna ofa kwa Biblia, kule hakuna hofu. Wakati wa kutembea na ule wa ibada, siku tulizonazo ni chache kuliko kalenda. Muda tulionao hautoshi, dakika tulizonazo hazitoshi, majira tulionayo hayatoshi. Ndio maana Paulo ni kipindi kilichopita, miaka iliyopita, lakini yeye alipoona hivyo akaona hajafanya kitu kwa Bwana, miaka imeenda hajafanya lolote kwa Bwana, akasema kuukomboa wakati, akasema niingie kuukomboa wakati, kutumika kana kwamba sitatumika tena, kumwishia Mungu kana kwamba sitaishi tena. Akasema maisha yangu kwanza na hesabu kama takataka, kama mavi. Akasema maisha yangu si lolote. Akashuka Yesu aongezeke, akashuka chini zaidi, akasema najihesabu sio kitu. Kati ya watu walioandika nyaraka nyingi waliotumiwa na Bwana na waliookolewa na Bwana, mmoja wapo ni Paulo. Sasa kama